Wamekuja kwenye kipindi ambacho Tanzania si Simba Sports peke yake, hata mashabiki wa soka wameelimika sana. Tabia hizo za kuwashambulia mashabiki wa timu pinzani, tabia za kuzishambulia timu ngeni zinazofika hapa Tanzania, hiyo tabia binafsi naona sijawahi kuishuhudia kwenye miaka hii ya hivi karibuni. Kwa hiyo binafsi nafikiri wamechukua tahadhari ambayo binafsi ni tahadhari ya kuipa gharama zaidi. Unakwenda kuajiri mabouncer ambao binafsi ni mabouncer wa Tanzania, sio? Hujui ni bouncer ambaye yeye ni shabiki wa timu gani. Tanzania kuna timu mbili tu ambazo watu wanakuwa nazo kwenye mioyo, zingine huwa zinakuja kama matawi tu. Simba Sports Club na Young Africans wanakwenda kucheza mechi ambayo kwangu mimi ni ndio mechi ngumu sana kwenye mashindano msimu huu. Kama watafanikiwa kuibuka na matokeo ya ushindi na kisha kwenda kwenye hatua ya makundi, naamini Simba Sports Club wana nafasi kubwa sana ya kufika fainali msimu huu. Quality ya wachezaji wako nayo ni quality nzuri sana, japo ni timu ambayo ni mpya ndio inajengeka. Wachezaji wengi bado hawana experience hiyo kwenye mashindano makubwa. Ahoua Shaz bado hajawa kwenye mashindano ya kimataifa muda mrefu. Joshua Mutale bado hajawa kwenye mashindano ya kimataifa muda mrefu. Hata Deborah Fernandez mashindano ya kimataifa bado hajakutana nayo mara kwa mara. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Simba Sports Club wana wachezaji ambao wana quality, lakini bado wanahitaji muda kwenye mashindano haya. Kisha naamini watafanikiwa kwenda kwenye hatua za mtoano. Wachezaji wengi watakuwa wamepata experience kwenye makundi, wanaanza kuonesha sasa vitu kwenye hatua za mtoano. Kwa hiyo kwangu mimi Simba Sports Club kikubwa unapaswa kuwa na tahadhari sana, kwa sababu tuliona striker wa Tripoli Klawa alivyoingia, kuna vitu vingi sana alikuwa anafanya. Mipira ya juu yuko vizuri sana, mwepesi, ana uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya backline ya Simba Sports Club. Kama mwalimu wa Tripoli ataamua kwenda na Mabululu pamoja na Klawa kwa pamoja, nafikiri Simba Sports Club kwenye idara ya ulinzi itakuwa na wakati mgumu sana.
Bwana Munil Duma, wakina Mabululu wameshatimba Tanzania na kuna vitu ambavyo wameweza kuvionyesha dhahiri shahiri kwamba wanatupa tafsiri kuwa wanayatambua mabaya ambayo wameyafanya kwa Simba Sports Club, kwa sababu walivyofika wameandaa mabaunsa wao wa kuweza kuwalinda, kitu ambacho sidhani kwa historia ya kizazi chetu hiki cha sports tushawahi kushuhudia timu inakuja kwa staili kama ile.
Naam. Naam.
Na pia chakula kinapikwa katika ubalozi wa Libya, chakula chao. Si hatujawahi kuexperience kitu kama hicho, lakini pia tunaona wameweza kufika, hata interview wanazikataa kabisa kuweza kuzungumza na wanahabari, wanatunyima ile haki yetu ya msingi.
Naam. Naam.
Hawa ni Al Ahly Tripoli ya kule nchini Libya, wanakwenda kukipiga na Simba Sports Club pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Mbali ya mazonge mengi ambayo ameyafanya ndani ya klabu ya Simba, nini ambacho unakitazamia kwenye mchezo huo?
Kwanza naamini moja ya mchezo ambao huenda ukawa ni ndio mchezo ambao si Tanzania pekee, hata barani Afrika kwa namna moja ama nyingine ukawa una msisimko, hasa kwa mashindano ya shirikisho barani Afrika, namna ambavyo mechi ya kwanza ilivyokuwa, intensity ya mechi ya kwanza jinsi ilivyokuwa, mashabiki kile ambacho walikifanya kwenye uwanja wa Tripoli kule. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hii ni mshale ambao Tripoli kama wao umelia kwamba walichokifanya wamegundua kwamba hawakufanya kitu kizuri na walichokosea. Mimi binafsi naamini wamekuja kwenye kipindi ambacho Tanzania si Simba Sports peke yake, hata mashabiki wa soka wameelimika sana. Tabia hizo za kuwashambulia mashabiki wa timu pinzani, tabia za kuzishambulia timu ngeni zinazofika hapa Tanzania, hiyo tabia binafsi naona sijawahi kuishuhudia kwenye miaka hii ya hivi karibuni. Kwa hiyo binafsi nafikiri wamechukua tahadhari ambayo binafsi ni tahadhari ya kuipa gharama zaidi. Unakwenda kuajiri mabouncer ambao binafsi ni mabouncer wa Tanzania, sio? Hujui ni bouncer ambaye yeye ni shabiki wa timu gani. Tanzania kuna timu mbili tu ambazo watu wanakuwa nazo kwenye mioyo, zingine huwa zinakuja kama matawi tu. Simba Sports Club na Young Africans ndizo timu ambazo mashabiki au wapenda soka wengi ziko kwenye mioyo yao. Kwa hiyo nafikiri wamechukua watu ambao wanakwenda kuwalinda, hawajui ni timu Gani, kama amefanya uchunguzi kwamba timu gani, kitu kizuri, lakini bado ni Watanzania ambao binafsi naamini wanatambua ambacho Watanzania wenzao walifanyiwa kule Libya. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi kwenye nje ya pichi, Tripoli wanapaswa kujifunza sana mpira wa sasa kwenye mambo ya kipuuzi ya kupigana, kupiga mashabiki, kupiga wachezaji, nafikiri umepitwa na wakati. Ndio maana kama sikosei, rais wa CAF kuna kauli alisema kwamba uchunguzi ufanyike, nini ambacho kimesababisha. Vitu vidogo kama hivi vya vurugu vinapoteza thamani na mvuto wa soka barani Afrika. Tunaonekana bado tupo nyuma sana kwenye maendeleo ya mpira. Kwa hiyo kwangu mimi nje ya pichi hakikuwa kitu kizuri, na wao wamekuja kwa tahadhari ambayo binafsi siamini kama ilihitajika nguvu ya namna hiyo. Ndani ya pichi tunakwenda kushuhudia moja ya mechi nzuri sana kuzishuhudia. Performance ambayo tulishuhudia mechi ya kwanza ilikuwa performance bora sana. Davis Fadlu alituonesha sanaa ya uzuiaji dhidi ya Tripoli, lakini sasa anakwenda kwenye mechi ambayo kitu pekee anachokihitaji ni ushindi, si sare ya magoli. Sare ya bila kufungana wanakwenda kwenye mikwaju ya penalty. Sare ya magoli Simba Sports Club wameondoshwa. Kwa hiyo safari hii anapaswa kwenda kutuonesha sasa sanaa ya kushambulia na kupata magoli, kisha ahakikishe anafunga duka vizuri. Quality ya wachezaji ambayo iko nayo, ana quality nzuri sana, lakini anasalitiwa na quality ya wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo ya ushambuliaji ya pembeni. Joshua Mutale bado hajawa kwenye fomu ambayo mashabiki na Simba Sports Club kwa ujumla wakati wanamsajili bado haijaja ile performance ambayo walikuwa wanahitaji. Barua bado kuna vitu ambavyo anastahili anao wanapaswa kuviongeza anapokuwa kwenye pichi, hasa kwenye mashindano haya ya kimataifa. Kwenye mashindano ya nyumbani bado tunaona anaweza kufanya vitu vingi vizuri na vikatokea, lakini kwenye mashindano ya kimataifa anapokutana na wachezaji wenye quality nzuri bado kuna uzito au ule mtetemeko ambao anakuwa nayo kwenye miguu. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Simba Sports Club wanakwenda kucheza mechi ambayo kwangu mimi ni ndio mechi ngumu sana kwenye mashindano msimu huu. Kama watafanikiwa kuibuka na matokeo ya ushindi na kisha kwenda kwenye hatua ya makundi, naamini Simba Sports Club wana nafasi kubwa sana ya kufika fainali msimu huu. Quality ya wachezaji wako nayo ni quality nzuri sana, japo ni timu ambayo ni mpya ndio inajengeka, wachezaji wengi bado hawana experience hiyo kwa mashindano makubwa. Aua Shaz bado hajawa kwenye mashindano ya kimataifa muda mrefu. Joshua Mutale bado hajawa kwenye mashindano ya kimataifa muda mrefu. Hata Deborah Fernandez mashindano ya kimataifa bado hajakutana nayo mara kwa mara. Kwa nafikiri kwangu mimi Simba Sports Club wana wachezaji ambao wana quality, lakini bado wanahitaji muda kwenye mashindano haya. Simba Sports Club kama atafanikiwa kwenda kwenye hatua ya makundi, wachezaji wengi watakwenda kupata uzoefu. Wanapata uzoefu wakati wakiendelea kwenye mashindano. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo kwao itawaongezea kitu, kisha naamini watafanikiwa kwenda kwenye hatua za mtoano. Wachezaji wengi watakuwa wamepata experience kwenye makundi, wanaanza kuonesha sasa vitu kwenye hatua za mtoano. Kwa hiyo kwangu mimi Simba Sports Club kikubwa unapaswa kuwa na tahadhari sana, kwa sababu tuliona striker wa Tripoli Klawa alivyoingia, kuna vitu vingi sana alikuwa anafanya. Mipira ya juu yuko vizuri sana, mwepesi, ana uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya backline ya Simba Sports Club. Kama mwalimu wa Tripoli ataamua kwenda na Mabululu pamoja na Klawa kwa pamoja, nafikiri Simba Sports Club kwenye idara ya ulinzi itakuwa na wakati mgumu sana. Anapaswa mwalimu Fadlu aboreshe idara ya ushambuliaji, ambapo naamini Ateba anaweza akafanya kitu, lakini idara ya wachezaji wa pembeni wanapaswa kuongeza kitu ndani ya timu. Kama wataendelea kucheza hivi, Simba Sports Club wataendelea kupoteza nafasi nyingi. Mpira wa sasa hivi wachezaji wa pembeni wanatumika kama ndo silaha kubwa. Unapokuwa na wachezaji wazuri, mawinga wana uwezo wa kukaa na mpira, wana uwezo wa kupunguza wachezaji. Ukitanua uwanja, naamini kwenye eneo la backline wachezaji, namba ya wachezaji inabakia kidogo. Kwa hiyo kama unakuwa na wachezaji wa namna hiyo ambao wana uwezo wa kupunguza watu, kisha akawa na uwezo wa kupeleka mipira kwa wakati kwa namba 9, namba 10, timu inakuwa na nafasi nzuri sana kupata magoli. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba Sports Club wanakwenda kucheza mechi ngumu ambayo tahadhari ya kwanza ni kutoruhusu goli la mapema, na tahadhari ya pili ni wao kuibuka na matokeo ya ushindi.
Yes, hivi ndivyo Munil Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa Simba Sports Club wanakwenda kupata mchezo mgumu kwelikweli, lakini tahadhari kubwa wanatakiwa kuweza kuhakikisha kuwa hawawezi wakaruhusu goli la mapema, lakini wahakikishe kuwa wanaweza kupata goli la uongozi ili kuweza kulinda yale matumaini ya kwenda hatua Ya makundi. Mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam Media nikiwa nakuletea uchambuzi huu nguli kabisa ndani ya Steam Media. Katika uchambuzi tulikuwa naye Munil Duma, lakini pia aliyetupeleka mjini si mwingine bali ni Damiani Mapunda. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe, fanya hivyo, bonyeza hilo neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, ibonyeze hiyo kengele. Hii itakusaidia kuweza kupata notification zote ambazo zitakuwa zinatumwa ndani ya Steam Media. Hadi wakati mwingine, bye bye.